Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, wananchi hawana dogo, wananchi hawana baya. Wao wanakaa kila siku kwenye formula za njoo ndoka, njoo ondoka, au bandika bandua, funika funua. Yes, moja kwa moja ni kwamba baada ya Young Africans kuwaondoa wachezaji wake wa mkopo wengi kweli kweli, Celestine Ecua, Musa Barakonte, Mohamed Doumbia. Sasa ni taarifa za ndani kabisa ambazo zinajidhihirisha kwamba malengo ya wao kuwatoa kimkopo ni kuhitaji kwenda kuongeza kiwango au kujiboresha kwa fitness za mechi. Sasa Mohamed Doumbia alipelekwa Marumo Gallants ya kule Afrika ya Kusini, ndiko ambako alienda. Sasa huwezi amini kwamba Mohamed Doumbia ndio mchezaji pekee alienda kwa mkopo kwa sasa. Anaanza first 11 ya kwanza katika kikosi cha soka cha Marumo Gallants. Na ikumbukwe ligi ya South Africa ni ligi namba 2 kwa ubora barani Afrika na ni ligi ngumu kweli kweli. Mohamed Doumbia siku ya jana amepiga assist 2 na kufunga goli 1. Kiwango bora na top performance ambayo amekuwa nayo Mamadou Doumbia. Sasa hii inawasha taa ya kijani kwamba magari yameruhusiwa. Kiwango cha Mohamed Doumbia kimerejea kwenye performance yake nzuri. Of course Engineer Hersi Said mwenyewe anapenda na amependa kiwango cha Mohamed Doumbia, yule ambaye people calls him AI. Ni AI of course. Pasi za Mohamed Doumbia, kiwango chake, performance yake inadhihirisha kwamba yeye ni mchezaji wa namna gani na ni mchezaji ambaye anaiweza timu kuimudu na kumudu pressure. Ni mchezaji ambaye kiwango chake kiko juu. Sasa moja kwa moja kutokana na kuondoka kwa Mohamed Doumbia, walisema watamchukua ALLAN Okello ambaye atakuja kuwa mbadala wa Mohamed Doumbia katika kikosi kile, lakini mpaka sasa Mohamed Doumbia inaonekana rate ya uchezeshaji wake wa timu na ALLAN Okello ni tofauti, kwa sababu Mohamed Doumbia ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaifanya timu inacheza na anapiga pasi, mastreka wenyewe ndio walikuwa wanakosa magoli, lakini Mohamed Doumbia alikuwa anatekeleza majukumu yake. Hii imezua maswali na imeleta pia taharuki huko mjini, kwa maana ya kuonekana kwamba Young Africans wanafanya maamuzi ambao sio. Sasa ikumbukwe kwamba Mohamed Doumbia yupo Marumo Gallants kwa mkopo, kwa hiyo ni mchezaji halali wa Young Africans. So Young Africans hawana muda wa kupoteza zaidi ya kumrejesha upya Mohamed Doumbia aweze kuichezesha timu, kwa sababu tayari wamezunguka kumtafuta namba 10 pase ambayo ataisaidia timu, lakini mpaka hivi sasa hawajampata. So walichokiamua Young Africans ni kuweza kubwaga manyanga na kuruka tena kama sarakasi za 1 na 2, kurudi kwa mchezaji wao ambaye walimsajili wao na wanaamini ataisaidia timu, Mohamed Doumbia ambaye aliondolewa au aliondoka katika kikosi cha soka cha Young Africans kwa mkopo, na watu wakasema kwamba huyu anatuchelewesha, huyu kiwango chake sio, lakini huyu performance yake sio, mambo kadha wa kadha yalizungumzwa, lakini mpaka hivi sasa ndiye mchezaji pekee kutoka Young Africans ambaye anapata nafasi ya kwanza katika ligi ya Afrika ya Kusini. Sasa hii itakushangaza kwamba Mohamed Doumbia anapata first 11 Afrika Kusini, sio mchezo. Ile ligi ni ngumu sana, ni ligi ambayo ina ubora wa hali ya juu mno. Sasa Mohamed Doumbia anapata nafasi ya kwanza, kitu ambacho kimeshangaza mambo ambayo huku ya Tanzania yalishindikana au alishindikana kwamba watu walishindwa kumpa muda au kumwamini kwa maana ya kuona kwamba anaweza kuisaidia Young Africans. Wapo ambao walisema kwamba hakuna AI ya hivyo, hakuna mchezaji wa hivyo, lakini ndio hivyo kwa sasa anauwasha moto huko Afrika ya Kusini. Kiwango kizuri, kiwango bora, performance nzuri na uwezo mzuri, kazi nzuri, yani kiufupi amewaka. Yani niseme tu amewaka kwa sababu kiwango chake ni kwamba kiwango chake kimeonyesha kwamba kipo kwenye ubora ambao Young Africans walikuwa wanauhitaji, kwa maana ya kama angekuwa hana kiwango Basi wasingemchukua Mamelodi Sundowns, wasingemchukua kule Marumo Gallants. Ni jambo ambalo pia ni la kushangaza, lakini Young Africans wametia ngumu na kuona kwamba pengine hawezi akaisaidia timu au hawezi kuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans, lakini kwa sasa taarifa ni kwamba Young Africans wapo mbioni.